Roho ya kukataliwa ni kitu gani? Ni mtu ambaye unajikuta kwenye maisha yako, huenda wakati mwingine wengine inajitokeza tangu utoto wao, tangu akiwa mdogo anaanza kukataliwa. Wengine inajitokeza tangu mimba. Wale ambao imeanzia tangu kwenye mimba, wao watanielewa zaidi huenda kuliko nyie wengine wote wananisikiliza, wananielewa kabisa. Na kuna sayansi imejificha katika kile tunachokifikiri, kukihisi, kukitamka. Kuna sayansi imejificha hapo, wanaendelea kutafiti, hawana majibu ya kwamba inakuwaje kitu ambacho mama anakifikiria, mama anakisema, baba anakisema, kinamwathiri mtoto aliyeko tumboni. Wako watu ambao maisha yako ukiangalia kila mahali unapoenda hukubaliki, lakini ukianza kuchunguza tangu zamani, mama yako akikuambia ukweli atakwambia nilijaribu kutoa mimba yako mara kadhaa, ilishindikana. Kwa kumbe alianza kukukataa tangu tumboni. Kuna wengine wanazaliwa baada ya hapo, na wanapozaliwa baada ya hapo bado wanaendelea kukataliwa katika maisha. Yaani kila unachokifanya, kuanzia hata wale ndugu ambao uko nao pale nyumbani wanaokataa. Yaani hakuna kitu utakachofanya waseme umefanya kitu cha maana. Na wewe huenda uko kwenye TV sasa hivi, huenda uko kwenye kanisa hili unanisikiliza. Sikiliza hili somo ni kwa ajili yako. Unakuta kila unachofanya wewe unakosolewa. Hakuna mtu ambaye anaona kwamba umefanya kitu cha maana. Unajikuta wenzako wanaweza wakafanya vitu ukasikia fulani amefanya vizuri, ila kikija cha kwako wanaona makosa. Ukitoka hapo unakuja kwenye kundi la marafiki. Wako marafiki ukijaribu kuwa karibu na wao wanakutenga. Kuna baadhi ya watu wametengwa kiasi kwamba wamekuwa na tabia kuwa peke yao, hataki achangamane na mtu. Kuna wengine inawakumba tu roho hapo katikati hapo. Huko nyuma alikuwa yuko vizuri, lakini ghafla anakuta kila kitu hakiendi, watu hawamkubali, kazini hakubaliki, mambo yanaenda kinyume. Ufanye nini hali kama hii ikikukumba? Kwenye hii dunia, cha kwanza kabisa tafuta kumfurahisha Mungu. Namba moja. Namba mbili, tafuta kujipa raha wewe mwenyewe. Namba mbili. Sikiliza uliyeko hapa, ili uwe hodari lazima uwe umepambana vita na kushinda.
Amen.
Upambane vita ya nafsi ushinde, upambane vita ya kukataliwa ushinde, upambane vita ya umaskini. Kuna watu natokea familia ambayo ni maskini kabisa. Acha kujitangazia umaskini, jitamkie mema, sema ndani ya moyo wako, nimeteuliwa na Bwana kuinyanyua familia yangu. Ufanyeje pale unapokataliwa? Ufanye nini unapokataliwa? Unaweza ukaandika kwa namna nyingine ikiwa itakupendeza. Wengine wanaita kupambana na roho ya kukataliwa. Vyote hivi vitaguswa katika somo la siku hii ya leo. Ufanye nini unapokataliwa? Katika maisha sio kila mtu ambaye atakubali kile unachokifanya, lakini ufanye nini unapoona kwamba umekumbwa na roho ya kukataliwa, roho ya kutokukubaliwa? Utaitambuaje kwamba katika maisha yako? Ufanye nini mambo kama haya yanapotokea? Leo ni siku ya kujua hili. Naomba watu wote tuweze kusimama. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwa. Nimesogea, imba kwa nguvu. Mtini pako unisafi kwa damu ya kuangikwa.
Kila anayesikia neno hili likawe na faida ndani ya moyo wake, apokee badiliko la kudumu katika maisha kwa utukufu wa jina lako. Chochote ambacho nitakisema cha maana kitakachojenga mtu yeyote, ukamfundisha kwamba hakitoki kwangu, maana sina hekima hiyo, ila kinatoka kwako, mtoa hekima kwa wote. Tunachohitaji ni kwamba mwisho wa yote utukufu ukurudie wewe. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Kukataliwa ni jambo ambalo linaweza likampata kila mtu, lakini tunaposema roho ya kukataliwa ipo katika makundi kadhaa, na huenda siku ya leo nisiyaseme yote, lakini nitaongelea yale ambayo ni muhimu katika maisha yako. Ukweli uko hivi, hakuna mtu anayekubaliwa na kila mtu. Yaani kukataliwa ni kawaida, ni sehemu ya maisha. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa hapo. Amesemaje? Isikupe pressure unapoona kuna watu ambao hawakukubali katika maisha yako, isikupe pressure. Sio hiki ninachokiongelea, nitaongelea zaidi hapo. Ili ya kukataliwa ya kawaida ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, ni kawaida kabisa, kwa sababu tumeumbwa kuwa na mitazamo tofauti, hatuna mitazamo inayofanana. Ndiyo sababu Waingereza wakawa wana msemo wao unasema, uzuri wa kitu upo katika macho ya mtazamaji. Kwa hiyo yule anayetazama ndiye ambaye anajua kitu hiki ni kizuri na kitu hiki kiko namna hii. Yule ambaye anavutiwa, inategemea ubongo wako umetafsiri uzuri katika namna gani. Kwa hiyo kuna mtu tu ambaye akikuona tu hakubaliani na wewe, unachokifanya hakikubali. Ni kawaida, usije ukapata pressure na usije ukapata msongo. Na nakwambia leo, usitafute kukubaliwa na kila mtu. Hata Mungu mwenyewe hakubaliwi na kila mtu. Kuna watu wamemkataa na wala hawana mpango naye, isikupe pressure. Na hiki sicho nachokiongelea hapa. Na kuna watu ambao ni watumwa katika maisha yao, watumwa wasiojijua tunawaita ni watu ambao wanatamani kumfurahisha kila mtu, people pleaser, anatafuta kila mmoja amfurahie. Utakuwa mtumwa, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Huwezi kufurahisha kila mtu hata siku moja. Yaani hata hivi ninavyoongea na wewe hapa, kuna mtu ambaye akinitazama namna hii anasema yani angevaa tai. Maana yeye kwake anaona kama ukivaa tai upako unaongezeka. Ni kawaida kabisa. Usiwe na tabu kabisa. Sio kila kitu unachokifanya mtu atakifurahia. Ngoja niongee na waimbaji kidogo, maana kila nikutana na nyewe huwa naongea na nyie. Tuko sawa sawa? Nisikilizeni vizuri hapa. Hakuna staili bora kuliko ya mwingine. Kila staili ni bora kwa watu husika. Na mkijua hili wala hamtalumbana. Habari ya kwako, habari za kwenu. Tuje kwa wahubiri. Ni hivyo, hakuna mhubiri bora kuliko mwingine. Kila mhubiri ameumbwa na Mungu kwa ajili ya kufikia watu fulani. Haleluya.
Amen.
Siku moja alienda mhubiri katika kanisa moja maarufu hapo Dar es Salaam. Alikuwa anachunga rafiki yangu mmoja hivi. Yule mhubiri ni mlei fulani. Nikisema mlei mnanielewa eh? Yaani ni mlei wa kawaida, mtu wa kawaida kabisa, darasa la 7, lakini mcha Mungu. Sasa hilo kanisa lina tabia kuuliza watu CV, huyu nani, ametoka wapi, ana nini. Kwanza tu aliweza kuhubiri, akahubiri na kelele nyingi, na ni kanisa la wasomi ambalo wanataka point. Na yeye hajaandaa pointi zake, akapiga. Mtu mmoja akamfuata mchungaji akamwambia, wewe umemtoa wapi mtu huyu? Mchungaji akamjibu akamwambia, yeye hakufikii wewe, ila ana watu wake anawafikia. Akamwambia mchungaji, achana na hayo mambo bwana, muwe mnaangalia watu bwana. Akaongea mchungaji akanyamaza. Na kweli jamaa alipiga makelele mimbarani, lakini saa ya wito watu wa ubatizo wakajitoa 30. Yule bwana akamrudia pasta akamwambia, nisamehe sana, nimekuja kwako kukuambia hili. Ukitaka ujue, usitishie watu sana kwamba mke wako ni mzuri, ni mzuri kwako. Kama umenielewa nipungie mkono. Yaani kuna watu wewe unaposema ni mzuri wanaangalia wanasema, huyu jamaa hivi alikuwa anaangalia ni kwa sababu uchaguzi wao sio uchaguzi wako. Na wewe mama unanisikiliza, usianze kubadilika kwa sababu ya watu.
Una uzuri wako na ni wa kwako na mwingine hahusiki. Jipende vizuri kabisa, oga, paka mafuta, vaa nguo yako safi, iwe ya mtumba iwe special, ipende. Kwani pameandikwa kwamba wanaovaa special ndio wanaingia mbinguni? Hata mimi unayeniona hapa nagonga, kuna saa nagonga mtumba wangu wa shati, na ukiniona hapo huwezi kujua ni mtumba wa shati. Nimejifunza yafuatayo kwenye hii dunia. Cha kwanza kabisa, tafuta kumfurahisha Mungu. Namba moja, tafuta kumfurahisha, namba moja ni cha kwanza. Na huenda mchana wa leo tutagusa hiyo kitu kabisa hapo, Mungu anafurahishwaje? Huenda tutagusa hapo. Namba mbili, tafuta kujipa raha wewe mwenyewe. Namba mbili. Sasa tukifika hapo wanasema, mchungaji, mbona hapo ni kama ubinafsi? Hey, sikiliza, huwezi kuwafurahisha watu wa nyumbani kwako kama nafsi yako haina raha. Kwa hiyo anza na furaha ya nafsi yako. Furaha yako itamiminika kutoka ndani kwako, ndipo itawaendea watu wengine walioko nyumbani kwako. Haleluya.
Amen.
Sasa watu hii hawaelewi kabisa. Na hii kusaidie tu kwenye maisha yako. Hata mimi unavyoniona hapa, zamani na mimi nilikuwa nahangaika kama wewe, nikafikia hatua nikasema hey, nitakufa kabla ya mhula wangu. Saa ikifika ya mimi mwenyewe kujilisha nafsi yangu na kufurahia maisha, sijakuambia ya mbinguni, ya dunia hii, sitaki usumbufu. Hata wewe si kuna kitu chako ambacho unakifurahia wewe mwenyewe. Kila mmoja ana vya kwake, na mimi nina vya kwangu. Nikikaa misongo yote inafanya nini? Kwisha kabisa. Ila tu hakikisha furaha yako isiende kinyume na neno la Mungu. Hiyo ndio sharti. Haleluya.
Amen.
Roho ya kukataliwa ni kitu gani? Ni mtu ambaye unajikuta kwenye maisha yako, huenda wakati mwingine wengine inajitokeza tangu utoto wao, tangu akiwa mdogo anaanza kukataliwa. Wengine inajitokeza tangu mimba. Wale ambao imeanzia tangu kwenye mimba, wao watanielewa zaidi huenda kuliko nyie wengine wote wananisikiliza, wananielewa kabisa. Na kuna sayansi imejificha katika kile tunachokifikiri, kukihisi, kukitamka. Kuna sayansi imejificha hapo, wanaendelea kutafiti, hawana majibu ya kwamba inakuwaje kitu ambacho mama anakifikiria, mama anakisema, baba anakisema, kinamwathiri mtoto aliyeko tumboni. Wako watu ambao maisha yako ukiangalia kila mahali unapoenda hukubaliki, lakini ukianza kuchunguza tangu zamani, mama yako akikuambia ukweli atakwambia nilijaribu kutoa mimba yako mara kadhaa, ilishindikana. Kwa kumbe alianza kukukataa tangu tumboni. Kuna wengine wanazaliwa baada ya hapo, na wanapozaliwa baada ya hapo bado wanaendelea kukataliwa katika maisha. Yaani kila unachokifanya, kuanzia hata wale ndugu ambao uko nao pale nyumbani wanaokataa. Yaani hakuna kitu utakachofanya waseme umefanya kitu cha maana. Na wewe huenda uko kwenye TV sasa hivi, huenda uko kwenye kanisa hili unanisikiliza. Sikiliza hili somo ni kwa ajili yako. Unakuta kila unachofanya wewe unakosolewa. Hakuna mtu ambaye anaona kwamba umefanya kitu cha maana. Unajikuta wenzako wanaweza wakafanya vitu ukasikia fulani amefanya vizuri, ila kikija cha kwako wanaona makosa tu. Ipo. Ukitoka hapo unakuja kwenye kundi la marafiki. Wako marafiki ukijaribu kuwa karibu na wao wanakutenga. Kuna baadhi ya watu wametengwa kiasi kwamba wamekuwa na tabia kuwa peke yao, hataki achangamane na mtu. Kuna wengine inawakumba tu roho hapo katikati hapo. Huko nyuma alikuwa yuko vizuri, lakini ghafla anakuta kila kitu hakiendi, watu hawamkubali, kazini hakubaliki, mambo yanaenda kinyume. Ufanye nini hali kama hii ikikukumba? Wakati mwingine mtu anaweza akakataliwa kwa sababu ya tabia zake ambazo huenda wakati fulani zipo lakini yeye hazioni. Nataka niiseme hii nayo pia ikusaidie ili uweze kujirekebisha. Ukikuta watu wengi wanakuongelea kuhusu tabia fulani ambayo inawakera unapokuwa karibu nao, mtu zaidi ya mmoja, kila mmoja anasema lakini huyu yuko hivi, kaa chini, anza kujichunguza. Binadamu kwa asili tuko hivi, Hatupendi kuambiwa vitu vibaya juu yetu. Kwa hiyo unakuta kwamba kila unapoambiwa rekebisha hapa, unaona kama mtu hakupendi. Kwa hiyo unajiandaa kujitetea. Ile kujitetea, kati ya makosa makubwa ambayo yanazuia mtu kubadilika ni kujitetea. Ni vizuri unapoambiwa kitu na mtu zaidi ya mmoja, badala ya kuendelea kujitetea kwamba naona wananionea, kaa chini, anza kujichunguza. Labda kuna namna nilivyo, lakini mimi sijioni. Ndio sababu katika maisha nasema hivi, tafuta rafiki mmoja ambaye ni wa kweli. Nikisema wa kweli unanielewa? Rafiki yule ambaye atakwambia ukweli bila kuogopa. Wengine wengi ukaa nao wanakwambia uko vizuri sana, uko sawa sana. Siku hizi kuna msemo tunasema anaupiga mwingi. Yaani kila saa anakuambia wewe uko sawa, unaupiga mwingi, uko vizuri kabisa. Marafiki ambao kila siku wanakupongeza sio watu wazuri sana wakati mwingine. Tafuta rafiki yule ambaye atakuwa mkweli kwako, ambaye mtakaa chini atakwambia ukweli kabisa, bwana uko vizuri ABCD, lakini hapa unachemka, rekebisha. Ni rafiki ambaye anatamani mafanikio yako. Haleluya. Sipendi sana kuongelea viongozi wengine wa nchi za wenzetu, lakini kasahau za hawa wa kwetu wa hapa. Kati ya watu ambao wananifurahisha katika mfumo wao ni Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi. Katika vitu ninavyofurahia kimojawapo ni hiki. Aliwahi kuongea hadharani kabisa kwamba ninafurahia, rais huyo wa Zanzibar anasema ninafurahia kama kuna mtu ambaye atakuja kunikosoa pale ninapokosea bila kuwa na wasiwasi. Maana yake ni nini? Ni kana kwamba anasema najua kuna wengine wakiniona kwa sababu mimi ni rais wataanza kunisema tuko vizuri mzee, uko vizuri, uko, kumbe naporomoka. Lakini akatokea mtu akanambia hapa kiongozi, hey, umechemsha. Anasema namtaka mtu kama huyu. Wazee wa kanisa mnisikilize, mlioko hapa, viongozi mnisikilize. Usifurahie tu watu ambao wanakuambia uko vizuri, furahia pia mtu anayekuambia rekebisha hapa, umechemsha. Huyo mtu usimchukie, anakutakia mema. Haleluya. Bahati mbaya sana hatutaki hilo, hatutaki. Ukijikuta kuna watu kadhaa ambao wanakuambia kaa chini ujichunguze kwamba hivi hapa pamekaaje. Lakini kuna kukataliwa kwa sababu ya roho ya wivu juu yako. Ukitazama ilipatikana kwa Yusufu. Yaani kuna watu tu maendeleo yako yanawatisha. Hii nayo pia isikupe pressure, ni kawaida. Haleluya. Hebu kaa mkao mzuri unisikilize. Ukiona katika maisha yako huna upinzani, jua ulishakufa kimaendeleo. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Yaani wewe kwenye maisha yako huna upinzani, huna anayekupinga hata huyu, jua ulishakufa zamani kimaendeleo, huna chochote. Ngoja niidadavue zaidi ili nitembee hapa juu hapa unavyoona ninavyotembea namna hii, ili nitembee hivi ninavyotembea, lazima niwe na upinzani, lazima nipingane na ardhi. Tuko sawa sawa? Nisipopingana na hii ardhi hapa, itanibidi nianguke chini nilale hapo. Sipingani nayo, imenishinda. Lakini ninavyoendelea kupingana nayo ndipo naweza kusogea kwenda mbele. Hiyo ni fizikia, ni pressure. Lazima uwe na pressure ili mambo yaende. Haleluya. Lazima uwe na watu ambao wanakukosoa ili uende. Na nikwambie, lazima uwe na watu ambao wanakuchukia ili nguvu zako ziwe imara zaidi. Lazima wepo. Haleluya. Najua wengine hawapendi hii, maana nasema pastor, mimi nataka tu kila kitu kiende sawa. Bila hivyo utakuwa huna chochote. Kama unafanya maendeleo kwenye maisha, lazima ukijenga nyumba yako pawe na mtu ambaye anakuangalia aseme atoboi huyu. Bure kabisa. Huyu anakusaidia ili uweze kusonga mbele zaidi. Tupo kwenye kizazi cha siku za mwisho, kizazi ambacho watu waliozaliwa kuanzia miaka ya 90 kwenda huko, waliozaliwa miaka hiyo kwenda huko, 90 kwenda hivi. Kuna mtu ananitazama anasema, kwani wewe mwaka gani? Mwaka wangu huu unaujua. Hey. Wewe mpare usimkadirie umri kwa kumtazama hadi akwambie. Mimi nimezaliwa mwaka wa 1900 na utajaza wewe mwenyewe.
Hii kizazi kinataka kila kitu kiende sawa, hawataki changamoto wa kuanzia miaka 90, hawataki shida, wanataka kila kitu kiende vizuri, mambo yaende sawa sawa, hawataki migogoro. Anataka akilima nyanya avune wakati huo huo, alafu auze akute msimu mzuri. Akiona tu alilima bei ikashuka, anasema sitaki biashara. Hawajui kusoma nyakati, hawajui kupambana. Ukijikuta umekataliwa sana, haina maana ya kwamba we ni mbaya, ila kuna kitu kinatakiwa kitengenezwe ndani yako. Haleluya, haleluya. Sio kila mtu atakukubali, ikae kwenye akili yako. Kuna wengine watakukataa, na nikuambie hili, kuna baadhi ya watu kwenye maisha yako itabidi ugombane nao waondoke. Yani ukiwang'ang'ania itabidi bado ugombane nao waondoke, maana Mungu anaona akiwaacha waendelee kukaa na wewe, watahafifisha ndoto na njozi ambazo Mungu anahitaji akufikishe mahali fulani. Akihitaji kuwatoa bado unawang'ang'ania, kuna saa ataleta ugomvi, mgombane na rafiki yako kipenzi, lakini siku mnapogombana ndiyo kupona kwako. Unashangaa unaanza kusonga mbele. Fungua kitabu cha Waamuzi sura ya 11. Waamuzi sura ya 11. Mchungaji, unisomee fungu la kwanza mpaka fungu la 3.
Waamuzi 11 mstari wa kwanza. Basi huyo Yefta
Basi huyo Yefta Mgileadi
Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana.
alikuwa mtu goigoi sana.
Alikuwa mtu shujaa sana
Alikuwa mtu goigoi sana. Shujaa namna gani?
sana.
Sana, ehe.
Naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Alikuwa ni mtoto wa mwanamke kahaba, ehe.
Mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta.
Gileadi akamzaa Jefta.
Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana.
Huyo mke wake wa halali sasa, bibi mkubwa huyo, akamzalia wana, ndio.
Na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wakubwa, wakamtoa Yefta
Walipokuwa wakubwa hao, wakamtoa Yefta na kumwambia, ehe,
na kumwambia, wewe utarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine.
ehe, ndio. Stop, niangalieni. Tunajifunza Biblia hapa, haleluya. Kwa mujibu wa hayo mafungu tulivyoyasoma, kati ya Jefta na watoto hao wengine, nani mkubwa kwenye familia kwa kuzaliwa?
Amen.
Naongea na watu au na binadamu? Nani mkubwa kwa kuzaliwa hapo?
Yefta.
Ndiye kaka. Sasa Kiswahili cha kizamani kinapunguza ukali wa maneno. Katika Kiswahili tuna kitu tunakiita tasfida, kupunguza ukali wa maneno.
Wa maneno.
Kuna maneno huwa hatuyatamki hadharani, tuko sawa sawa, eh? Lakini yanabadilishwa badilishwa lugha. Hata kwenye Biblia iko hivyo hivyo. Kwa mfano, kwenye Biblia ukisikia sentensi inasema naye mfalme akaingia ili kujihifadhi, hilo neno maana yake akaingia ile nyumba ile ambayo huwa mnaenda. Simeielewa eh? Hapa iko upande huu, sijui hapo, ambayo haijalishi una PhD au darasa la 3 wote. Sasa wakaona kumwandika mfalme kwamba na yeye anaenda hapo sio heshima. Kwa hiyo wakasema mfalme anaenda kufanya nini? Kujihifadhi. Sikiliza vizuri. Ukisikia mfalme akafunika miguu yake, maana yake mfalme akalala usingizi. Yaani hairuhusi kuandika mfalme analala. Wafalme huwa hawalali, ila wanafunika miguu. Hapo napo anatuambia Jefta mama yake alikuwa ni kahaba. Nenda kasome Kiswahili cha kisasa. Alo, unacho au hakipo? Haya, nasoma mwenyewe. Sikiliza ya maneno. Huko Gileadi kulikuwa na mpiganaji hodari. Umesikia hiyo sentensi eh? Mpiganaji namna gani?
Hodari.
Hodari, aitwaye Yefta, mwana wa mama mmoja malaya. Hawataki. Si nimesoma Biblia hapa. Kiswahili cha kisasa hakina cha tasfida, kinapiga kama ilivyo. Jamani, hebu tuongee tu kweli. Piga picha wewe hapo ulipo, unasikia unaitwa mtoto wa unajisikia?
Malaya.
Kule Marekani Ni msemo wa utani kwa Wamarekani weusi. Wakati mwingine wale wao wanapenda kuangalia angalia movie, kuna wakati hicho kitu unaweza kukisikia kabisa. Anaweza akamwita mtoto "you son of a bitch", hawaogopi kabisa. Sasa ili nisiichukue katika ukali wake, tungesema we mtoto wa kahaba, maana hilo lingine nimeogopa hata kulisema. Hatujui Jefta ilikuwa kuwaje, lakini huyu mzee huyu ambaye ndiyo baba yake huyu, siku moja alienda mahali hivi, na hatujui walikutanaje na huyu mama kahaba, maana hizi biashara zilikuwepo tangu wakati huo. Akazaa mtoto, lakini akafanya siri. Baadaye kabisa anamleta nyumbani, lakini inaonekana huyu mama halali hampendi huyu kijana Jefta. Na unajua kama huyu mama angelifanya kuwa siri moyoni mwake, mtoto huyu angekuwa, watoto wake wanapozaliwa asiwaambie chochote, wangeamini kwamba huyu ni kaka yao. Lakini kila siku enda anawaambia, sikiliza niwaambieni, huyu sio wa kwenu, na kuna siku atafanyia ubaya huyu. Jefta anakuwa. Nasikitika sana kulisema hili. Kuna baadhi ya migogoro ya kifamilia inasababishwa na wazazi, kwa sababu wazazi wanaanza ubaguzi wa watoto tangu wakiwa wadogo. Na nikwambie hii kitu ni kibaya we mzazi, nikwambie we kijana ambaye unanisikiliza, unapoingia kwenye ndoa, nikwambie ili usije ukarudia hili kosa. Bahati mbaya sana ni kwamba wale wanaokataliwa sana katika familia ndio Mungu anashusha baraka kwao zaidi. Mnashangaa ndiye anayekuja kuiangalia familia. Jefta akakataliwa. Walipokuwa wakamwambia toka nyumbani kwetu. Sikiliza, omba upate unyanyasaji mwingine wowote, lakini unyanyasaji unaouma sana ni ule unaotokana na watu wa damu yako mwenyewe. Usiombe ikukute. Nikupe tu mfano hapa makanisani kwetu. Sisi tuko hapa waumini. Unajisikiaje ukisengenywa na wapagani au ukisengenywa na waumini wenzako? Ipi inauma sana?
Waumini.
Naomba Mungu akupe moyo wa kuvumilia.
Amen.
Mimi yalinikuta. Unavyoniona hivi yalinikuta. Nipo kwenye ofisi na hawajui niko hapo, na wako nyuma hapo wanapiga story na wasikiliza. Alafu uwe na moyo wa kunyamaza. Usipoangalia unasema hey, niko hapa, niko hapa, niko hapa, mnasema nini? Inauma. Na katika vitu ambavyo pia hata mimi mwenyewe vinaniuma sana, nimuulize mwinjilisti wa vitabu. Mwinjilisti wa vitabu yuko wapi? Upo? Naomba kitabu cha kutayarisha njia sehemu ya kwanza, au Nuru kwa Kanisa, au Mwangaza wapi? Huo usiku.
Nuru Safarini.
Nuru Safarini. Asante mchungaji. Niletee hiyo kopi. Moja tu, moja tu. Navyoongea vitabu hapa na maanisha ukisikia kitabu nimekinukuu, baadaye nenda ukanunue pale. Kitakusaidia. Haleluya.
Amen.
Sikilizeni niwaambieni, kati ya vitu vya hatari, mwimbaji mmoja msaidie mwinjilisti hapo uniletee kitabu hicho. Kati ya vitu vya hatari sana ni watu wa Mungu kwenye makanisa kugeuka na kutafunana wenyewe. Sijui kama hii kitu naielewa vizuri ndani kabisa. Na inauma kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafikiri kama vile ni kitu fulani hivi kizuri kabisa, lakini ni kibaya mno kuliko unavyofikiria wewe. Fungua Wagalatia 5 fungu la 14 na 15, mchungaji unisomee. Ni hatari kuliko unavyoweza kufikiri wewe.
Galatia 5 fungu la 13.
Fungu la 14 na 15.
14 anasema, maana Torati yote imetimilika katika neno moja.
Ndio. Unasoma Wagalatia ngapi?
Wagalatia 5:14.
Sawa, endelea, ndio yenyewe hiyo.
Maana Torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana.
Kuna mtu mwenye Kiswahili cha kisasa hapo anisomee? Haya, Kiswahili cha kisasa, fungua fungu hilo hilo alafu usome fungu la 15, hasa ndio nalihitaji zaidi. Aliyepata asome Kiswahili cha kisasa. Hakuna. Hakipo Kiswahili cha kisasa. Kipo eh? Haya, soma kwa sauti hapa. Ni Wagalatia 5 fungu la 15. Fungu la 15. Aha. Anasema, wanakuletea microphone ili watu wote wasikie.
Inasema, lakini ikiwa anasema lakini ikiwa mtaumana na kutafunana,
Ehe, mtaumana na ndio nilikuwa naitaka hiyo.
na kutafunana
Ehe.
Kama wanyama, jihadharini msije wenyewe
Kama wanyama, jihadharini msije mkaangamizana wenyewe kwa Haya, nitazameni sasa.
wenyewe.
Kinachoanza hapo ni nini kwanza? Kuumana, alafu inakuja nini? Kutafunana, alafu yani kuumana maana yake ni nini? Ni ile kuanza kumsema mtu kidogo kidogo. Ndugu yako yuko ndani hapo, kidogo kidogo, mnaanza kumsema kidogo kidogo tu. Sasa lakini huyu na unajua kumsema mtu ni kutamu. Kwa sababu gani? Unapomsema mwingine akili yako inakwambia wewe uko sawa, wewe ni mtakatifu kuliko. Kwa hiyo unajisikia raha. Hey, nipe story bwana. Hey, ikawaje? Acha bwana, acha kabisa. Niliwaona. Ehe, ilikuwa kwaje? Kwenye kona. Inaanza kidogo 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 kidogo, na baadaye anasema mnamalizana kabisa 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 kabisa. Sasa wewe pia ambaye unaumwa na kutafunwa, nisikilize. Biblia inasema makwazo hayana budi kuja. Kwa hiyo lazima ya ole wake anayesababisha. Sasa wewe ambaye umekwazwa, na wewe usije ukakubali ukakwazwa mpaka ukatolewa nje ya Yesu Kristo. Maana unakuta mtu anakuambia mimi sitaenda kanisani. Kwa nini? Walinisema hivi na hivi. Na mimi nakuuliza, kanisa ni la kwao?
Hapana.
Huyo mtu aliyekusema alikufa kwa ajili yako?
Hapana.
Tena nikwambie kwa taarifa yako, kama unataka vizuri, yani malipizo matamu kabisa, ukikuta wamekusema kanisani sana, Sabato ijayo piga pamba mpya, piga kiatu chako kipendeze kiwe, wahi kaa siti za Haleluya.
Amen.
Yaani ndio unawapa taarifa kwamba hamnitoi, niko hapa. Sikiliza haya maneno. Ukurasa wa 200, ukurasa wa 218. 218. Kama ukiona mtu hasikilizi hii, mushtue, maana hii ni roho ya unabii, kuna maneno mazito yako hapa. Sikiliza hii. Yawapasa Wakristo kujihadhari na maneno yao. Kamwe wasieneze habari mbaya toka kwa rafiki mwingine huyu mpaka wanafahamu kwamba kuna mafarakano baina yao. Ni udhalimu. Ni kitu gani jamani?
Udhalimu.
Ni udhalimu kukonyeza na kusema kwa mafumbo. Huku hayapo. Mtu amekaa anafanya tu hivi. Afu mwenzake wanapeana sigara, mwenzake anamwambia, alafu anamfanyia. Yaani wanne. Ni udhalimu kukonyeza na kusema kwa fumbo kwamba unajua mengi juu ya rafiki huyo, au kwamba unafahamu mambo yake mengine wasioyajua. Jamani, si ndio inakuwa hivi kabisa eh? Ambia, asikutishe wewe, najua stori zake. Vipi sema najua. Ngoja mimi nitakwambia, najua. Ni udhalimu. Anasema hivi, Madokezo ya namna hiyo huenea mbali na kuleta moyo mbaya kuliko kusema mambo waziwazi bila kutia chumvi. Kanisa la Kristo limepata madhara kama nini kwa mambo hayo. Mwenendo usio sawa wa kijinga wa washiriki wake umelidhoofisha kanisa kabisa. Matumaini yametupwa na washiriki wa kanisa hilo, walakini wakosaji hawakukusudia kutia fitina. Kutotumia busara katika kuchagua mambo ya kuzungumza kuleta madhara. Ingefaa mazungumzo yawe juu ya mambo ya kiroho, lakini amekuwa kinyume chake. Kama kushirikiana na marafiki wa Kristo hutumiwa zaidi kuzidisha ubora wa akili na moyo, hapatakuwa na majuto baadaye, nao wanaweza kutazama mambo ya nyuma na kuridhika. Tunaposikiliza lawama juu ya ndugu yetu, twajitwika lawama hiyo kwa swali hili: Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Mwandishi wa Zaburi amejibu, ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake.
Amen.
Nataka niiseme hii kwa uzito kidogo ili ukitoka hapa uingie kwenye toba. Sikiliza. Ukimsikiliza mtu kwa mujibu wa kitabu, ukimsikiliza mtu anayemsengenya mwingine na wewe ukaingia kwenye hiyo, madhara, dhambi, laana za yule mtu zote, kusengenya kote kunakaa juu yako. Narudia tena 128. Narudia tena, ukitoka hapa kanunue hiki kitabu, ukisome vizuri kitakusaidia. Sikiliza tena hii sentence ni nzito kabisa. Na watu wengi sana wa Kristo wameingia kwenye huu mgogoro. 218, samahani, ni 218. Wameingia kwenye huu mgogoro. Na nisikilize, kuna baadhi ya vitu kwenye maisha yako umekuwa na laana haviendi kwa sababu ulishindwa kugundua hili. Tunaposikiliza lawama juu ya ndugu yetu, twajitwika lawama hiyo, twajitwika lawama. Chochote unachotenda kinakurudia we mwenyewe. Jefta alikuwa ni mtu ambaye alikataliwa na yeye hivyo hivyo, watu wakamsengenya na akaondoka akaenda mbali. Hili likusaidia kwenye maisha yako. Popote unapoona kuna watu ambao hawaelewi jozi ulizo nazo, ushauri wangu wa bure nakupa, ondoka, nenda kajiunge na watu ambao wanaweza kusaidia kuendeleza jozi zako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mshike mkono jirani yako, mwambie ondoka. Tutawagundua wale ambao walikuwa wanasinzia, maana wataondoka. Wanasema bwana mmoja alikuwa anasinzia kanisani, ile usingizi unakata, akasikia tu mchungaji akisema simama, na yeye akasema bila kuelewa asimame kwa ajili gani. Ile amesimama tu, akasikia mchungaji anasema mpigieni makofi, watu wakapiga makofi, njoo mbele. Jamaa akaenda pale mbele, pastor anamwambia utatupatia lini hizo hela? Zipi? Kumbe mchungaji alikuwa anasema atakayemaliza hili deni la milioni 10 asimame. Kwa hiyo kama upo katika kitu mpendwa, simama. Jefta akaenda akajiunga na watu wanaomuelewa. Na mimi nakupa ushauri wangu wa bure. Ukiona kuna mashambulizi, lazima kuna mtu fulani anakuelewa. Nenda ukajiunge nao. Akaenda akakaa huko. Lakini Biblia inasema akajiunga na watu mabaradhuli, watu wasiofaa. Iko hivi, unaweza usifae kwa mtu fulani, lakini ukafaa kwa mtu mwingine. Wewe kijana, wewe binti, huyo mchumba wako amekukataa, acha ujinga. Huyo si kwamba eti aliandikiwa wewe. Kama amekukataa, acha kung'ang'ania. Uchumba sio ndoa. Naongea na watu wa binadamu. Ngoja nikwambie, hili ni chungu litakuuma, lakini kuna wakati utalikumbuka hili. Uchumba sio. Ukiona mtu amekukataa kabisa, amekukataa, acha kubembeleza. Kwa nini nakwambia hii? Siku atakapokukubali kwa sababu ulibembeleza sana, utakuwa mtumwa kwake kwenye hiyo ndoa.
Maana kila ukijaribu kukoroma nakwambia hata hivyo ulinibembeleza sana, mimi sikuwa na mpango na wewe. Na wakati huo mmeshaingia kwenye mkataba na huwezi kutoka. Na wewe kijana, kama ulikuwa hujui, siku ya ndoa yako tukikufungisha, kuna mambo yafuatayo tunayatenda na ni utaratibu. Namba moja, kabla hujaingia kwenye hiyo ndoa, tunakupa leseni bila mafunzo. Leseni hiyo papo. Namba mbili, unasaini mkataba kwamba hutaondoka hadi kifo. Na vile viapo vinasema kabisa, nikiwaacha wengine niambatane na wewe tu. Na huyu mwingine anasema hivyo hivyo. Alafu unasema kwa shida na sasa haijatafsiriwa raha ni nini na shida, imeachwa hivyo kwa shida na kwa raha. Kwa hiyo kuna saa itafika unasema yamenishinda natoka, hutoki hapo hapo. Koma. Ila tu tahadhari ninayokupa, ukiona upo kwenye ndoa ambayo kuna mambo yanafanyika yanaleta hatari ya kifo, yanakuletea kifo, tumia akili. Nimesema tumia nini?
Akili.
Ujiongeze. Using'ang'anie mtu. Sikiliza, hata kwenye maisha yako, sikia hii nayo ikusaidie. Kama kwenye maisha yako kuna marafiki hawakutaki, usiwe king'ang'anizi, acha waende. Mungu atakuletea wengine. Acha kung'ang'ania watu, hulali. Kwani marafiki zangu wameondoka? Waende. Hukuumbwa nao. Wale ambao ni wa kwako watakuja. Unapokumbana na kukataliwa katika mazingira yote, fanya mambo yafuatayo. Namba moja, lazima iwe ni mchumba amekuacha, iwe ni chochote kile, kubali kuomboleza kwa muda. Nimesemaje?
Kuomboleza kwa muda.
Kubali. Acha kuficha hisia zako za uchungu. Hisia zilizofichwa zinaweza kulipuka baadaye kama kitu kibaya na hatari. Sisi wanaume tunaongoza kwa matatizo ya mapresha na mastroke kwa sababu hatujazoea kulia. Ila na mimi nakushauri, ukiona mambo yamekuzidi, jifungie chumbani, lia. Lia kabisa kabisa kabisa. Kubali kuomboleza, lakini usiomboleze kwa muda mrefu. Namba mbili, tafuta mtu unayemwamini ukamsimulia yaliyokusibu. Nikisema mtu unayemwamini, sio kila mtu unamsimulia. Na kuna watu ambao wakipata matatizo kila mtu anayemwona anamsimulia. Watu wote wanajua stori zako. Hapana, tafuta mtu unayemwamini. Samahani sana kama nitakukwaza. Hata ndani ya kanisa lako usiongee na mtu kwa sababu ya cheo chake. Angalia yupi unayemwamini. Anaweza kuwa shemasi, anaweza kuwa mzee wa kanisa, lakini hawezi kutunza siri. Usimwambie. Uzuri huku Tarime hawapo, huku Kewanja hawapo. Kuna mtu vile tunavyomsimulia mambo yako yameenda. Ni mama ulimwamini, ni shemasi, ukimwona unasema huyu yuko vizuri kabisa. Ile binti ya watu huko pale mbele unaimba, ye huko anamkonyeza, anambia unamwona binti anaimba hapo, alikuja akilia kwangu sana, katoa mimba 9. Na wewe ulisema ngoja nitafute mtu angalau nimsimulie. Chagua mtu ambaye unamsimulia, sio kila mtu, lakini angalia kama kuna mtu ambaye unaweza ukamwambia, mwambie ili ile hali itoke ndani ya moyo wako, isiendelee kukutesa. Namba tatu, unapoona umekataliwa, namba tatu, hakikisha unakubali kwamba ndio imetokea hivyo. Wahanga wakubwa ni vijana. Amekuwa na mchumba miaka 6, sijui umbali ukoje mpaka miaka 6 tu hawafungi ndoa. Miaka 4, miaka 5, alafu mtu anakuja kukimbia mwishoni kabisa, anakuambia mimi ninaona sasa hatuendani. Miaka 4, miaka 5, unaomboleza mpaka mwingine anajinyonga, sasa siwezi. Na mimi nakutangazia leo, huwezi kujua Mungu anakuepushia kitu gani kwa huyu mtu. Kubali, imeshaisha hivyo, acha aende. Jefta alikubali akaondoka, akasema ninaondoka, imeisha kabisa. Lakini usijikatae, jikubali kwamba na wewe umetengenezwa na Mungu katika uzuri na ubora wako, hivyo hivyo ulivyo.
Maana unakuta binti mwingine anaanza kukataliwa, anaanza kujichunguza, hivi nina nini? Hivi nina kasoro gani? Huna kasoro, uko vizuri kabisa. Ni kwa sababu huyo mtu tu ameona kwamba hamuendani. Subiri Bwana akupe hekima upate mwingine ambaye mtaendana. Mungu atusaidie sana. Siku moja wakati Jefta yuko huko katika maeneo aliyokataliwa akaishi huko moja kwa moja, vita ikaja kwa Waisraeli, wakaogopa, wakamkumbuka Jefta. Iko hivi, kuna watu waliokukataa leo watakuja kukuhitaji siku moja katika maisha.
Amina.
Hiyo usije ukaisahau, kuna siku tu utakuwa msaada kwao. Wakatuma watu wakasema, nendeni kwa Jefta mumwambie aje atusaidie. Wakafika kwa Jefta, Jefta naye akamwambia, nyie si ndio mlionifukuza?
Mm.
Leo mnanitafuta, nitarudi, lakini kwa masharti yafuatayo. Nitakaposhinda vita, mimi ndiye nitakuwa mkuu wenu, maana mlinikataa. Jefta anatajwa kuwa hodari. Sikiliza uliyeko hapa, ili uwe hodari lazima uwe umepambana vita na kushinda.
Amen.
Upambane vita ya nafsi ushinde, upambane vita ya kukataliwa ushinde, upambane vita ya umaskini. Kuna watu natokea familia ambayo ni maskini kabisa. Acha kujitangazia umaskini, jitamkie mema, sema ndani ya moyo wako, nimeteuliwa na Bwana kuinyanyua familia yangu.
Amen.
Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Familia duni, wewe unasema kwetu bwana, kwetu ni hivi hivi, hakuna mtu anayetoboa maisha, na itakuwa hivyo hivyo. Jefta akarudi. Aliporudi akafanya viapo. Waliofanya viapo wakasema tunaenda vitani. Ndipo fungu letu kuu tumesomewa, anasema hivi, Roho wa Bwana akaja juu ya Jefta. Ukiona umekataliwa, jifungie ndani mwenyewe, mwambie Bwana, Roho wako aje juu yangu.
Amen.
Roho wa Mungu akija juu yako, kitu kipya kinazaliwa ndani yako.
Amina.
Roho wa Mungu alipokuja juu ya Sauli mfalme, aliweza kupigana dhidi ya maadui. Roho wa Mungu alipokuja juu ya Daudi, aliweza kudhibiti mpaka simba na dubu. Anasema alikuwa na uwezo wa kutoa kondoo katika mdomo wa simba, Daudi.
Amen.
Roho wa Mungu alipokuja juu ya Samsoni, aliweza kung'oa mageti. Hey. Siku moja akaenda Gaza kwa mwanamke mmoja kahaba, naye alikuwa na matatizo kama babake na Jefta tu.
Mm.
Akaingia humo ndani, wakati yuko ndani wakajua kwamba Roho wa Mungu amehama. Wakamwambia hawa jamaa wamefunga huko. Biblia inasema Roho wa Mungu akamshukia. Yuko kwenye chumba cha kahaba, Roho wa Mungu akafanya nini?
Kamshukia.
Akamshukia. Ndume ikatoka ikaenda kung'oa geti la mji ambalo linabebwa na wanaume 25, akaling'oa yeye mwenyewe. Na alivyo mbabe, alivyoling'oa akaweka mgongoni, akalipeleka mlimani, kwamba asubuhi mkiamka mtalifuata huko. Ukisoma Biblia ukaona, ungekuwa wakati wa Samsoni, ukisikia tu Roho wa Bwana akamjia, ondoka eneo la tukio, maana kuna kitu kitafuata. Kuna siku alikuwa ameenda kwenye pango kupumzika, wakaja Wafilisti wakasema, tunamfunga huyu bwana, tunamhitaji. Wazee, hii kusaidie we Mkristo, wazee wa Israeli wakamfuata Samsoni kwenye pango, wakamwambia, umetutaabisha, Wafilisti wamekuja, hali ni ngumu. Samsoni akamwambia, msiwe na tabu, wanataka nini? Akasema wanakutaka wewe. Samsoni akamwambia, nifungeni, mnipeleke kwa Wafilisti, hakuna shida, ila mniapie kwa Bwana kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. Yaani kwa lugha rahisi, hayo majamaa hayo siyaogopi, maana Roho wa Bwana akinishukia nitayashughulikia, ila ninyi, kwa kuwa roho iliyoko ndani yangu iko ndani yenu, mkinipiga mtanimaliza. Wakristo, acheni kushambuliana wenyewe kwa wenyewe, mtamalizana. Tumepewa nguvu kushambulia adui wa msalaba, sio kushambuliana wenyewe kwa wenyewe. Acha kabisa hiyo habari. Biblia inasema akafungwa. Alipofungwa akapelekwa kwa Wafilisti, akazikata zile kamba, akawaua maelfu ya Wafilisti kwa taya la punda. Kwa kitu gani? Yaani ile amegeuka tu hivi hivi, silaha gani nitumie? Akaona kuna taya la punda, akawaangusha wote. Baadaye akasikia kiu. Na hisi Samsoni alikuwa Mkuria, naendelea kutafiti kabila lake.
Unajua anavyoongea na Mungu, anaongea na Mungu kama vile tu ni jamaa yake fulani hivi. Eti anamwambia Mungu, nimepambana kiasi hiki, nimeweza kuwaua watu wote kiasi hiki, alafu eti mimi ninakufa kwa kiu. Yaani kana kwamba anasema mwanaume mzima kama mimi nimeua Wafilisti, alafu eti watu wasikie amekufa, wakiulizwa kilichomuua ni nini? Kiu. Hii ni aibu. Biblia inasema Bwana akamsikia, akapasua ardhi, akatoa maji, akanywa saa ile ile. Na mimi nawaambieni mlioko hapa, mambo yakifika shingoni, usiogope kumwambia Mungu ukweli. Kama umekasirika, mwambie nimekasirika Bwana. Kuna mtu ananitazama anasema, sasa pastor, mimi nitamwambiaje Mungu hivyo? Nenda kamuulize Yona. Yona aliulizwa na Bwana, Yona, umekasirika? Akasema ndio, hadi kufa. Anamjibu Mungu namna hiyo, hadi kufa. Na wewe nisikilize uliyeko hapa, kama una kitu moyoni usijisikie vibaya kumwambia Mungu. Lakini siku zote watu wakikukataa, usitafute kujitetea, tafuta uso wa Bwana. Haleluya! Tafuta uso wa Bwana, mwambie Bwana, Roho wako na awe juu yangu, niwe na nguvu ya kwako. Bwana akijaza roho yake ndani yako, nguvu ya Mungu itadhihirika katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jefta alikosea kosa moja tu, na wewe usikosee. Alipoenda kuongea na Bwana akamwambia Bwana hivi, naenda kupigana, nipe ushindi, lakini nakufanyia nadhiri, kitakacho nitangulia kunilaki nikitoka kwenye ushindi, nitakitoa kafara kwa ajili yako. Nimetulia kidogo. Ikiwa kuna nadhiri ulitoa, unanisikiliza, na hujaitimiza, na Bwana alikutendea kile ulichomwambia, lakini nadhiri hujaitimiza, na kushauri haraka sana, anza mkakati wa kutimiza nadhiri. Ni laana kukaa bila kutimiza nadhiri. Unaweza ukasema, lakini pastor, niliropoka tu. Biblia iko wazi kabisa, inasema usije ukaongea mbele ya huyo malaika kwamba ulipitiwa, maana hawi radhi na nadhiri za wapumbavu. Na ni kama vile ni kitu cha kumchokoza Mungu atimize. Hata mimi sielewi, hata mimi naongea na wewe, kuna nadhiri niliwahi kumtolea Mungu kabisa kabisa. Nakumbuka kuna mtu ambaye nilikuwa namhudumia, ndio huduma yangu ndefu kuliko zote, ambaye nilimfanyia maombi karibia miaka 3 hafunguliwi. Miaka 3 hafunguliwi. Wengine wakija dakika 2 wamefunguliwa, dakika. Yeye miaka 3 tatizo liko pale pale. Alikuwa hajui huyu mtu. Nikapiga magoti siku moja, yeye yuko mbali. Nikamwambia Mungu, ukimponya huyu, nikisikia umemponya, ninaweka nadhiri mbele yako, nitatoa sadaka ya shilingi 200,000 shukrani. Haikupita mwezi, yule mtu bila kujua mimi nimetoa nadhiri, anaambia pastor, kuna kitu kimetokea usiku, kama nafunguliwa kamba hivi, ile shida imeisha milele. Na mimi kibinadamu nikawa nimesahau ile nadhiri, ila kuna vitu vikaendelea kutokea kwenye maisha yangu mimi bila kujua, hadi nilipoomba sana, Mungu ni kitu gani hiki, nifungulie niweze kujua. Ndipo nikakumbushwa kuna mgonjwa uliomba na ukatoa nadhiri hujaitimiza. Niliitimiza haraka sana. Wewe unayenitazama, huenda kuna nadhiri fulani ulimwambia Mungu akikutendea hivi utamtendea, na hukutimiza. Timiza haraka sana.
Amen.
Jefta wakati anaongea habari hiyo, akaenda akapiga vita akashinda. Wakati anarudi, cha kwanza kilichomlaki binti yake kipenzi cha baba ndiye anakuja baba. Jefta alipomuona tu akasema, ewe binti yangu, umenitendea nini?
Binti akamwambia baba, kwani kuna shida? Nimekuja kukulaki alafu unasikitika. Anasema nilitoa nadhiri nikasema kitakachonitangulia na kitoa sadaka kuteketezwa. Niambie wewe ungefanyaje? Unamwambia Mungu, naenda kufanya biashara Kongo, nikipata faida nzuri, nikirudi kitakachonitangulia ni sadaka yako, alafu mtoto wako. Yule binti akamwambia baba yake, niache niende nikaomboleze, nikauomboleze usichana wangu. Biblia Kiswahili cha kisasa kinasema niache niende nikaomboleze kufa kwangu kabla ya kuolewa. Jefta akamchinja binti yake wa kwanza. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Jefta pamoja na madhaifu yake yote alikosea jambo moja tu. Nadhiri hii alitakiwa kumuuliza Mungu kama kuna namna nyingine ya kufanya, lakini kwa vile alikuwa mwaminifu tangu moyoni, akamtoa binti yake kafara. Nataka kusema nini kwako? Kila mtu aliyeko hapa, Bwana asema mtimizie Bwana viapo vyako, mtimizie Bwana nadhiri. Na katika maombi ambayo nakwenda kufanya sasa hivi ni mambo yafuatayo. Namwomba Mungu akutendee muujiza ufuatao. Wote waliokuona wewe si kitu wakatambue kwamba wewe ni kitu mbele za Bwana. Siku utakapofanikiwa, na kusihi sana, kumbuka maneno yangu haya, usije ukayasahau. Siku Bwana akikufanikisha, usije ukawa na moyo wa kiburi na wa kulipiza kisasi. Endelea kumtukuza Bwana. Naomba msimame ninapokwenda kuita wito huu. Endapo kuna mtu katikati yetu, unisikilize vizuri, usije ukaenda kinyume na huu wito, usikilize vizuri. Unasema, mchungaji, niliweka nadhiri kwa Mungu kuhusu jambo fulani na Bwana alinitendea, lakini sijatimiza ile nadhiri. Naomba usogee hapa mbele. Mtu yeyote ambaye anasema ndani ya moyo wangu nakumbuka Bwana alinitendea, ila kiukweli sikutimiza ile nadhiri, sogea hapa mbele. Tembea tu bila kusukumwa na mtu yeyote. Unakumbuka Bwana yeye alikuwa mwaminifu upande wako, ila wewe ndiyo hukutekeleza. Sogea tu. Kuna kitu maalum leo nataka tumwambie Bwana juu yako. Endapo unakumbuka, sitaki nikulazimishe, wewe kumbuka tu, uliweka nadhiri, Bwana ukinitendea hivi, na Bwana alitenda, lakini hukutimiza. Njoo. Navuta kidogo muda ili kila mmoja akikumbushwa na Roho Mtakatifu aje. Njoo tu, njoo. Maana nitaenda wito wa pili. Sogea, tembea, tembea, tembea. Tembea tu. Kama Roho Mtakatifu anakukumbusha. Tembea. Tembea tu. Endelea kutembea. Kama unasikia unaguswa, tembea tu. Mimi nakusubiria uje ili tuanze maombi maalum, na nina wito wa pili ambao unafuata baada ya hapa. Kwa hiyo wewe tembea tu, njoo, ambao unasema Roho wa Mungu anakugusa, anakukumbusha. Tembea, njoo. Narudia huu wito tena ili ukigundua ninachokisema ulinielewa vibaya, ninakuruhusu urudi. Kwa hiyo ninaelezea tena. Endapo uliahidi, ulitoa nadhiri mbele za Bwana, ukasema Bwana ukinitendea hivi na hivi, mimi nitakufanyia hivi na hivi, na Bwana akakutendea vile ulivyo Omba, ila hukutimiza kile ulichomwahidi Bwana. Wewe ndiye nakuhitaji hapa. Hapa sasa hivi sitaki watu wale ambao ulitoa nadhiri lakini kile kitu bado Mungu hajakutendea. Wewe sio wa hapa. Ni wale tu waliotendewa lakini hawakutimiza nadhiri. Kama nyie mlioko hapa mbele mmenielewa, nyosha mkono useme nimeelewa. Nyie ndio naowatafuta. Na kama kuna mwingine amebaki huko ambaye anasema na mimi najikuta kwenye hilo kundi, nilikuwa sijaelewa ila nimeelewa sasa, na wewe njoo. Mungu alikuwa mwaminifu upande wake, yeye akakutendea, ila wewe ndio hukutimiza. Navuta kidogo kwa sababu nasikia ndani ya nafsi yangu kuna mtu bado anasita kutembea. Njoo tu. Niwaombe, japokuwa tuko hebu fanya hivi, njoo upande huu, maana kuna kundi la pili nahitaji kuliita. Nimewaambia kwamba hata mimi sijui nini kinafanyika kwenye maombi. Mtu anapotoa nadhiri, kwa nini mambo yanatokea haraka? Hata mimi ukiniuliza, pastor, kuna siri gani? Sijui, hata mimi sijui, bado naendelea kutafiti, ila nimekuja kugundua siku zote ukiweka nadhiri ni kama vile umemchokoza Mungu. Mnamkumbuka Yakobo alivyoenda kule kwa mkwewe kule, akamwambia Bwana, ukinipeleka na kunirudisha salama, kila nitakachokipata nitakutolea sehemu ya 10. Na kweli Bwana akamtendea vile. Napeleka sasa kundi la pili. Nisikilize kundi la pili. Nyie mtakuwa upande wangu hapa. Kuna jambo kubwa umeliombea, hujaona matokeo yake, lakini leo unataka kuliomba kwa maombi ya nadhiri, kwamba Bwana akikutendea na wewe utamtendea kitu, utatenda kitu kwa ajili ya Bwana. Njoo upande huu hapa. Ila baada ya kutendewa usije ukakwepa hiki, timiza ile nadhiri. Na uzuri wa hii nadhiri, hupangiwi, unapanga wewe. Narudia, usije ukaja upande huu kama hujadhamiria kutoka moyoni. Na usije ukajiingiza kwenye mtego wa nadhiri kubwa ambao hutaweza kuitekeleza. Usije ukafanya hivyo. Na kuomba sana, usije ukafanya hivyo. Fanya kile ambacho unasema hiki nitaweza. Wewe njoo tu upande huu kama unasema na mimi na jambo langu nimeomba sana, ila leo Bwana ukinitendea kama Yakobo, na mimi nasema hivi, kuna kitu nitakifanya kwa ajili yako Bwana. Nawasogelea nyie hawa hapa ili kuwapa mfano. Natoa tu mfano, sina maana kwamba hiyo ndio yenyewe. Natoa mfano. Unaweza ukasema, Mungu, nina biashara yangu, ukinifanikisha tenda, kwa mfano tenda ya kibiashara, nimeomba biashara mahala fulani, kufanya biashara na kampuni, tenda yangu nimeshai submit, imeenda kule. Bwana ukanitendea ile tenda ipite, nipate ule mradi, nifanye ile biashara. Kando ya zaka na sadaka nitakayotoa, 1% ya faida nitaipeleka kanisani kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Hiyo ndiyo mfano wa nadhiri. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana? Ukinitendea hivi, ikipita ile tenda, kama haitapita hufungwi na nadhiri hiyo. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kama haitapita ufanye nini? Ila ikipita alafu usitende, umejifunga wewe mwenyewe. Na nyamaza kidogo, ili kama kuna mtu katika hili kundi ambaye anasema, mchungaji, nimekusikiliza, nimekuelewa, lakini hiyo ni ngumu, mimi sitaweza, naondoka kwenye hili kundi, ninakuruhusu urudi kule kwenye viti. Kama unasema nimetafakari mimi, Ikipita hiyo tenda, unafungwa na nadhiri, lazima uitekeleze. Mimi sijui ni kitu gani unaombea. Natoa mfano wa pili. Mfano wa pili, huenda ikawa kuna mzee yuko hapa, wa kiume, wa kike, mtu mzima. Kuna mtoto wako unamuombea aache pombe. Mmeomba, mmeomba, imeshindikana. Ila leo umekuja hapa unasema, Mungu, Mtoto wangu yule ukimsaidia akiacha pombe, nitakutolea sadaka 50,000. Umenisikiza vizuri hapo? Siku ile mtoto akiacha pombe, tekeleza hiyo nadhiri. Mzee mmoja alinishangaza sana, alikuwa anakaribia kufa Muhimbili. Yeye akamwambia mtoto wake wa kiume wa kwanza, akamwita akamwambia, njoo, nilimwomba Mungu akimsaidia mdogo wako aache pombe, nitatoa mbuzi mmoja sadaka kanisani. Mimi ninakufa, ila Mungu akitekeleza hicho, wewe ndiye nimekuachia mzigo, utatoa ile sadaka. Na yule kijana alifanya hiyo kazi. Kama nyie mmenielewa, nyoosha mkono. Tunaingia kwenye maombi haya maalum sasa. Ninyi kumbukeni ya kwenu ni haya. Shetani anajua ubaya wa kutotimiza nadhiri, anaitumia hiyo kama njia ya kukupiga. Baadhi ya mapigo yanakupata kwa sababu ya hiyo, anajua. Sasa anachofanya kwako ni hiki: kama unafanya kazi ya kuingizia kipato na nadhiri yako ilikuwa ni fedha au kitu fulani, utashangaa kwa vile umesahau, anaishambulia hiyo. Unajikuta kila wakati ujaribu kufanya kitu, akifanya nini? Hakiendi, ili usitimize. Ndivyo anavyofanya hivyo. Sasa badilisha maombi. Leo tunaomba neema ikufunike. Haleluya. Neema inapokufunika baada ya hapa, nenda ukatekeleze hii. Usitafute kupata fedha yote, hapana. Unaweza ukaanza kidogo kidogo. Kile kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili kinasema hivi, kama kuna mwenzetu ndani ya kanisa alitamka nadhiri na akashindwa kuitekeleza na ameshindwa kabisa, kinasema hivi, ni bora asimame kanisani awaambie waumini, nisaidieni, tumchangie pesa tumtoe kwenye hilo deni. Umeona ilivyo kubwa eh? Bora tufanye nini? Ila nyie kwa vile hamtachangiwa, Bwana atawabariki mtoke humo. Nimewapa mfano. Unajua kama ningekuwa natoa mfano wengine, nimekupa mfano wa mimi mwenyewe. Bwana alinitendea, nilisahau kutoa ile nadhiri, yalinikuta. Naomba Mungu afanye kitu kwa ajili yenu. Fumba macho. Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa nifanyeje? Sasa hivi, sasa hivi na amini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Na kuachia dakika chache, sema na Mungu wako ndani ya moyo. Omba msamaha, omba msamaha. Muombe akupe neema ya baraka tena katika kazi za mikono, ili utimize ile nadhiri, uiondoe. Na wale ambao mnaomba jambo lile zito, anza kumwambia Mungu kile kitu ambacho nataka akutendee sasa. Baba yetu, Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi, Mfalme wa wafalme, tumesimama mbele yako masaa haya, kusanyiko hili likiwa limesimama mbele yako. Hawajaja kwangu maana mimi ni mtu kama wao, ila wamekuja kwako maana kwako kuna maji ya uzima.
Wako watu ambao wanapitia uzoefu wa kukataliwa. Wako watu ambao wanaonekana duni, lakini ni vyombo katika mikono yako. Naomba ukawabariki. Naomba ukawajaze Roho Mtakatifu kama ulivyomshukia Jefta. Naomba uwajaze Roho Mtakatifu kama ulivyomshukia Samsoni. Naomba uwajaze kama ulivyomshukia Mariamu, ili kile ambacho kiko ndani yao ulikitengeneza ili wakakifanyie kazi katika maisha kikaonekane kwa utukufu wako. Yule anayejisikia kukataliwa leo, yule anayejisikia duni sasa, akiwa mahali akiwa na uchungu, mnong'oneze katika masikio yake ya kwamba ikiwa watu wamemkataa, wewe hujamkataa. Naomba kwa ajili ya ndugu zangu hao ambao uliwatendea lakini hawakutimiza nadhiri. Wengine laana zimepiga katika biashara zao, mapato yao yametikiswa. Adui ametumia kigezo hicho kama sababu ya kuwatesa. Naomba neema yako Jehova. Naomba ukapate kuwabariki tena. Naomba ukawape nguvu ya neema yako kuanzia sasa wakatimize nadhiri. Maana hakuna njia nyingine, ni kuitimiza tu. Wawezeshe. Nao wakijisikia kuchoka, ukawaambie maneno haya ndani yao, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kuna kundi lingine, wao wana mambo yao, wanasema ukiwatendea kama Yakobo watafanya hivi. Wanatamka nadhiri hii mbele yako, hawakulazimishwa. Na kusihi sana ukapate kuwajibu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Wape ushindi na ukawatendee, na uwape ujasiri wa kushuhudia ya kwamba ni wewe uliyewatendea. Ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. Baba, kuna kundi ambao wanakwenda kubatizwa katika makambi haya, na wakabidhi katika mikono yako. Kabla hawajabatizwa kwa maji, wabatizwe kwa Roho Mtakatifu. Ikiwa ndugu yangu upo katikati yetu na unasema natamani kubatizwa kwenye makambi haya, wakati watu wote wamefumba macho yao, wewe nyoosha mkono wako wa kulia, unasema mchungaji, nahitaji kubatizwa, nyoosha mkono wako mahali ulipo. Wakati watu wote wamefumba macho, wewe nyoosha mkono wako, unasema nataka kubatizwa, nyoosha mkono. Asante sana, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Baba, mikono hii ikagusane na mkono wako, wakapokee baraka yako kwa jina la Yesu Kristo.